Mimi kwenda kutupa ile scorpio nje, nataka kurudi, nikaona kwenye kiatu, nilikuwa na kiatu sasa ya kiyebu yebu. Nikaona kwenye kiatu nadungwa na mwiba ni nani, na rogoroka ama nini. Mimi kufanya hivi, kaona scorpio nyingine inakuwa mkukimbia. Ile inaisha ua. Nikafuatilia ile nyingine nikaua. Na hata hivyo niko na hizo scorpio hapa, nitaonyesha hizo mbele ya wazee hapa wa kanisa na wasimamizi. Nimeona mshangao sana. Yaani pale mahali ambapo tuko tunatumika ni karibu tu. Kuna kingine ka dispensary kiko pale karibu. Wenzangu wakaniambia, bwana, wewe wahi upige udungo na ni sindano. Nikawahi nikadungwa sindano tatu. Kudungwa zile sindano tatu, nikapewa na vidonge nikatumia, nikarudi tena mahali ya kazi. Lakini naona maajabu, mimi kwenda sema nipumzike. Sasa kidogo nikaona ulimi unaanza kuzito, mwili unaanza tetemeka, miguu inaanza kuzito, mwili wote yani unakuwa kuzito tu. Ibidi tutume nani simu kwenye ofisi. Ofisi asema moja kwa moja mumpakie kwenye nani pikipiki mpeleke 7. Kama nilipelekwa, kama sikupelekwa, yani hali yote ilishageuka. Sio mimi tena. Hii ni kitu gani? Nilipofika 7 nikawekwa tripo mbili. Sindano nikadungwa, lakini asifanye kitu. Hali kabisa inageuka, inageuka, sina tena hata gisi ya kufanya. Nikaona macho inaanza fungana. Ala, ni kitu gani kabisa? Ni ishara gani? Hadi mpaka usiku umekucha, sina hata habari kama niko mahali gani. Inakuwa Mungu tu ndio mwenyewe naanza kuomba. Kweli maisha ya kibinadamu inalinganishwa kama na sijui kama kuku kama bata. Juu bata kama ikiwa inagonjwa na bora hata kuku, lakini bata ugonjwa kwa bata ni kama kunaweza kulinganishwa sijui na nini. Kwa kifupi, Mungu ni kitu cha muhimu na maombi ni kitu cha muhimu zaidi. Nishukuru kwa waamini wetu na pasta wetu hapa amenishughulikia sana kwa maombi, na Wakristo wengine ambao walikuwa wanaenda kunifanyia maombi kule. Yaani Mungu awajalie, awasaidie kwa maisha yenu. Bila maombi yani singekuwa nasimama hapa, singeonana na waamini wote wa kanisa. Ningesikia tu Gilbert anafariki, ningesikia Gilbert anafariki, singekuwa tena kabisa nikuwahi hivi, mngekuwa mnaisha nisahau, kwa mnaisha nizika. Kwa hiyo wandugu wapenzi, tusimame imara katika jina la Yesu. Akachangiwe.
Amen.
Angiwe longe.
Amen.
Tusimamie imara katika jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina kuu, ni jina kubwa, ni dawa kubwa. Hata ijapokuwa nimedungwa zile sindano, hata ijapokuwa nimewekwa ile zile nani, lakini bila Yesu nisingepona. Bila Yesu mbinguni nisingepona. Asingekuwa niko na nyinyi hapa, singekuwa nasimama hapa mbele yenu. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sina kitu ya kutolea Mungu leo, ila nimeona tu nitoe hii neno kwa siku ya leo ili mjue nini ambacho kiliniweka pale 7, hadi ilibidi mpaka niwekwe hata kwenye radio. Nimewekwa hata kwenye radio.
Unajua mtu akiwepo kwenye redio inakuwa ni shida. Moto ikikatika kule, inakuwa ni safari. Lakini bila Yesu mwenyewe amenisimamia, ndio kwa maana nasimama hapa mbele yenu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.